Kitu cha pili, katika falsafa yako wewe binafsi unatakiwa ujue hatua unazozifanya, steps. As we grow tunafanya hatua, utaenda hiki, utakuja utaenda hapa, kutoka hapa utaenda hapa. Wengine kwa mfano, wengine wanaamini kwamba shortcut is a long cut. Wanakuambia, "Ah bwana, usitafute maisha mepesi kwa haraka haraka, maisha yanakuja kwa steps." Sawa, lakini wengine wanakuambia ukipata shortcut unatakiwa ufanyaje? Uitumie. Sasa mtu anaweza akakaa akawapima watu wawili akasema ni yupi yupo right, yupi yupo wrong. Mimi nasema all of them are right, kwa sababu kila mtu amesimamia falsafa yake. Anaosema shortcut is a long cut, fresh, yeye anaamini kwamba long cut ndio itampeleka kwenye mafanikio. Mwingine anakuambia shortcut is the quick way to succeed, fresh, akipata shortcut aitumie. So kila mtu asimamie falsafa yake, usiogope. Mimi falsafa yangu ikiwa nasema ni long cut, it's okay. Mimi acha nichelewe kufanikiwa, lakini yeye akisema shortcut ndio kitu kizuri,